Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Mimi kwa jina naitwa Amisa Saidi Karabwe, naishi kijiji cha Kazuramimba, barabara ya kwanza. Mimi naishukuru sana TASAF kwa kuniwezesha kupata nyumba ambayo nilikuwa sina mpango mzima wa kujua kama nitakufa nimekaa kwenye nyumba ya bati. Sasa kwa mpango wa TASAF, sasa hivi ninaishi kwangu, nimejenga nyumba ya bati ya matofali ya kuchoma yenye vyumba vitatu. Nyumba yangu imegharimu 2,200,000 kwa mchanganyo wa kilimo, TASAF na hao mbuzi wangu. Sasa nashukuru sana TASAF, maana bila TASAF nisingeweza kitu chochote. TASAF oye!
Kwa kweli mimi nilikuwa ni mtu mwenye mazingira magumu katika maisha yangu. Naona hata mashahidi ni wale waliokuja kuniandika kwangu, wanakuta wakiinama hivi chini ya nyumba miti inawachoma. Lakini kwa nguvu za Mungu aliponiandika, nikasema hivi kweli mtaniwezesha kweli nitoke katika haya mazingira niliyokaa hemo na hao mjukuu wangu kweli? Wakasema mama, hakuna tatizo. Haya, nikasema sawa, nitamshukuru Mungu mkiniwezesha. Kwa kweli hawakufanya kosa. Walipo ambao hawakufanya kosa, mara ya kwanza nikapokea 34,000. Hiyo 34,000 nikachukua shilingi 4,000 nikawagawia watoto, nikasema jamani, haya chukueni hiyo shilingi 4,000 kuleni. Hii 30,000 ni mimi uwezo wa kwenda shamba sina, mimi nashinda sokoni kwa kufanya tu biashara. Nikachukua ile hela nikadumbukiza kwenye tu biashara fulani na tufanya, nikawa naendeleza naendeleza naendeleza. Mwezi mwingine tena nikapata. Nilipopata tena nikachukua shilingi ngapi nikawadanganya watoto, hii ngapi tena nikadumbukiza pale. Nimeenda hivyo hivyo, mwisho wake Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata mabati. Nilikuwa sina uwezo wa kumiliki milioni na 200,000, nikapata mabati, nikanunua mabati, nikapata hapo hapo, nikaendeleza, nikapata keji mpaka dakika ya sasa. Jamani, niwaambieni sasa hivi nalala kwenye kanyumba kabati na sola tu nimeweka, na wanafunzi wa wajukuu wangu nawasomesha nao kaa nao. Kwa hiyo jamani, nashukuru hapo. Nikisema mengi taharibu. TASAF oye!
Naitwa Rehema Juma Sadiki, napenda kushukuru uongozi wa TASAF na uongozi wa serikali na kijiji pia. Mimi nimenufaika kwa mpango huu wa kunusuru kaya maskini. TASAF imeniwezesha kujenga nyumba. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana TASAF. Mungu awabariki.
Mwaka 2010 nimeuguza mke wangu, na hapo hapo mpaka hivi atoke ndani, lakini kwa mpango wa TASAF ukanikuta mimi hapo sina kitu, nimechwarara kabisa. Lakini sasa TASAF hii pale imeanzia mpaka muda hii, kwa kweli naanza kuishukuru nikiwa mwana TASAF, na nimejenga kanyumba kangu kazuri, na ule mgonjwa yuko mle ndani havuziwe.